Serebuka kwa kutunza na kuhifadhi maliasili tulizonazo na kuendeleza utalii. Tunatangaza utalii maeneo yote yaliyopo hapa nchini, vikiwemo vivutio tulivyo navyo. Kanda ya Kusini ina vivutio vingi sana. Niendelee kuwahamasisha wananchi kwamba Songea kwa maana ya Ruvuma, lakini pia kanda ya Kusini tuna nini? Tuna hifadhi, lakini hifadhi hizi zina wanyama, tunahifadhi malikale, tunahifadhi mazingira asilia. Maeneo yote haya yanahamasisha utalii. Kanda ya Kusini ina vivutio kama ifuatavyo. Kwanza, tuna misitu ya Matogoro. Misitu hii inasaidia kuwa na chanzo cha maji, lakini misitu hii inatupa utalii wa ikolojia. Lakini pia tuna fukwe za Ziwa Nyasa, na kwenye fukwe hizo tuna samaki wa mapambo. Lakini pia tuna makumbusho ya Majimaji. Neno Majimaji lilitokana na wapigania uhuru wa wakati ule ambao leo hii tunawaita kama waasisi wetu, ambao waliweza kupigania uhuru na hatimaye leo tunatembea vifua mbele. Lakini pia tuna makumbusho ya mwasisi wetu, mzee wetu Rashidi Mfalme Kawawa. Lakini tuna pori la akiba la wanyamapori tunaita Selous. Lakini pia tuna pori la akiba la Ipalamba. Kanda ya Kusini imebarikiwa sana kuadhimisha tamaduni zetu za kila siku. Lakini pia tunaendelea kuhamasisha utalii wa utamaduni. Na kama leo mlivyoona, tumetembelea mabanda mbalimbali, tumeona vivutio mbalimbali vinatangazwa, hivyo kila mmoja awe balozi kumwambia mwenzie.
Huyu anataka muziki.